Niseme tu kwamba tumeona pia mwaka huu jukwaa la business to business B2B ilifanya kazi kubwa sana. Kupitia jukwaa hili, wakulima, wafugaji, wavuvi na maafisa ugani wamepewa mafunzo ya kina kuhusu minyororo ya thamani, masoko ya usindikaji, ufungashaji, lakini fursa za kifedha. Pamoja na wadau walioshiriki moja kwa moja kwenye majadiliano haya, pia wapo waliopata fursa ya kufuatilia mubashara katika YouTube, jambo ambalo limepanua wigo wa ushiriki ndani na nje ya nchi yetu. Hatua hii imethibitisha umuhimu wa matumizi ya teknolojia katika kuendeleza sekta ya kilimo. Hii inatulazimu tuendelee kuwawezesha wataalamu wetu na wazalishaji kupitia maarifa mapya kila wakati ili kuendelea na kasi ya mabadiliko ya teknolojia na maarifa ambayo ni nyenzo muhimu katika uzalishaji wenye tija.